Soma Matthew chapter 18, soma verse 10.
Jihadharini, msimdharau mmojawapo wa wadogo hawa,
Jihadharini msimdharau mmojawapo wa hawa wadogo,
na waambieni, malaika wao huko mbinguni wako daima mbele ya Baba yangu aliye mbinguni.
na waambieni nani? Jihadharini msije mkamdharau hata mmoja wa hawa mnawaona kama ni wadogo, kwa sababu malaika wao huona uso wa Mungu kila
Kila wakati.
kila wakati. Rudia tena, soma kwa Kizungu.
See that you don't despise any of these little ones.
Okay, see or make sure. Make sure.
Sure.
See to it that you don't despise. Hakikisha haumdharau mmoja wa hawa hata kama mnawaona kama ni wadogo.
Their angels in heaven, angels,
There. Malaika wao.
I tell you, are always in the presence of my Father in heaven.
Na kuhakikishia malaika wao ako mbele ya uso ama uona uso wa Mungu kila kila siku. Praise God.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie jihadhari sana.
Jihadhari sana.
Jihadhari, mwambie tu jihadhari sana.
Jihadhari sana.
Unaweza ona sina kile uko nacho. Sema kwa sauti. Mwambie unaweza ona sina kile uko nacho, lakini niko na malaika ambaye huona uso wa Mungu kila siku kwa sababu yangu.
Unaweza ona sina kile uko nacho, lakini niko na malaika ambao huona uso wa Mungu kila siku kwa sababu yangu.
Sema see to it, mwambie kwa Kizungu, see to it that you don't despise me.
See to it that you don't despise me.
I have angels who see the face of God every day.
I have angels who see the face of God every day.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Luka 16, tusome hadithi ambayo mnaijua, 20. Luke 16:20.
Amen.
Aha.
Na
Naam.
malangoni pa huyo tajiri,
Umeenda mbele kidogo, rudi tu nyuma kidogo, hiyo story ya Lazaro mahali imeanza 19.
mstari wa 19, palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anavaa mavazi ya bei kubwa sana ya rangi ya zambarau na kitani safi na kufanya sherehe kila siku.
Aha. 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 Aha.
Na mlangoni pa huyo tajiri kulikuwa na maskini mmoja jina lake Lazaro, ambaye alikuwa amejaa vidonda.
Aha.
Lazaro alitamani kupewa makombo yaliyoanguka kutoka mezani mwa huyo tajiri.
Aha.
Na zaidi ya hayo, mbwa walikuwa wanakuja na kuramba vidonda vyake.
Aha.
Basi huyo maskini akafa, nao malaika wakamchukua wakamweka karibu na Abrahamu. Na yule tajiri,
Ngoja. Naye akafa.
basi huyo maskini akafa, nao malaika wakamchukua wakamweka karibu na Abrahamu.
Aha. Aha. Okay. Enda kitabu cha Matthew. Andika hizi zote tu before tueleze, tuzisome tu. Matthew. Matthew chapter 4 verse 10 and 11.
Nasema hapo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye pekee. Basi Ibilisi
Aha.
akamwacha na malaika wakaja wakamhudumia.
Rudia hiyo part. Shetani alipotoka.
Hapo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako
Aha. Aha. Utamwabudu Bwana Mungu wako
na kumtumikia yeye pekee.
na kumtumikia yeye peke yake.
Basi Ibilisi akamwacha
Basi Ibilisi akamuacha,
na malaika wakaja kumhudumia.
malaika wakaja kumhudumia. Kwa sasa zima microphone, alafu watumishi unitafutie verse ambayo inasema na malaika ni watumishi wa kuwashughulikia. That is Yes? Soma Hebrews 1:14, uzima microphone kwanza. Hebrews 1:14. Hebrews 1:14.
Nasema malaika ni nini ila roho wanaomtumikia Mungu
Malaika ni nini? Ila ni roho wanaomtumikia Mungu.
Na ambao hutumwa kuwasaidia wale watakaopokea wokovu.
Soma kwa Kizungu, King James.
Are they not all ministering spirits sent forth
Thank you. Are they not all ministering spirits sent forth
to minister for those who will inherit salvation?
to minister for those, or to minister unto those that inherit salvation? Sasa funga kwanza unisikize. I want to build upon the foundation we started last week. Last week tuliongea kuhusu msaada wa malaika na kuelewa malaika kazi yao ni gani. Kuelewa ni kwa nini Mungu ametupatia malaika. Na tukaelewa malaika hawafai kuabudiwa. So I took most of Sunday ndio kwanza tusije tukajifunza haya mambo alafu tuanze kuanzisha ibada zetu hapa za kuabudu malaika. Hatujaitwa kuabudu malaika. Malaika tulisoma katika Revelation. Wakati Revelation I think chapter 20, around 21 there. 21, yeah? Mahali ambapo malaika anamwambia Yohana, mimi ni kama wewe. Kwa hivyo usije ukaniabudu ama ukaniinamia. Sisi wote ni watumishi. Kwa hivyo malaika si wa kuabudiwa. So we spent Sunday ikiwa siku ya kwanza kuweka msingi, tusije tukajifunza haya mambo alafu mwishowe tuanzishe kanisa la malaika. Tumejielewa? Tumejielewa mpaka hapo. So today I want us to understand something deeper kuhusu malaika na tuelewe kwa kumwangalia Kristo na kutangamana kwa Kristo na mambo ya malaika. Juu huyo ndiye mfano wetu. Jesus is our example wakati tunafuatilia mambo ya kiroho. Mpaka hapo umenipata. So tumesoma kitabu cha Matthew. Tumesoma Matthew. Tulianza na Matthew 18:10 ikasema nini? Class. Malaika usije ukadharau hawa kwa sababu malaika wao huona uso wa Mungu kila siku. So neno la Mungu linaiweka wazi kwamba mtu ako na malaika wake. Sema niko na malaika wangu. Ni vizuri kujua wewe mwenye umeokoka at an individual level uko na malaika wako. Kabla tuongee kuhusu malaika wa kanisa, wewe uko na malaika wako ambaye neno linasema huona uso wa Mungu kila siku. Sasa swali ni, kama niko na malaika huona uso wa Mungu kila siku, anaendaga kuona uso kwa nini? Why is my angel in the presence of God? And where is he when I'm going through this and that? Ninafaa kufanya nini ndio huyo malaika anisaidie? Ndio tukasoma neno katika kitabu cha Mathayo tena mlango wa 4. Neno linasema, na wakati Yesu alimshinda shetani, shetani akamuondokea. Alipoondoka, malaika wakaja kumtumikia Yesu ama kumhudumia, kwa sababu alikuwa katika unyonge wa kuwa ametoka mlimani 40 days na alikuwa anahitaji ministry to his body and his spirit. Alikuwa anahitaji ashughulikiwe. Praise God. Tumepatana mpaka hapo. Sasa neno linasema Yesu akapeana tena mfano. Akasema kulikuwa na mtu ambaye alikuwa maskini sana, alikuwa anaitwa Lazaro. Lazaro alikuwa katika ufukara na akawa ameugua, akawa na vidonda ambavyo ilikuwa inabidi mbwa wakuje kumlambalamba. Lazaro akawa fukara, anatamani kula chakula ambacho kinamwagika kutoka kwa meza ya tajiri, na hakuona mtu wa kumhurumia. Neno linasema akafa, na alipokufa malaika, si mmoja, malaika wakambeba wakampeleka mpaka kwa kifua cha Ibrahimu. Swali ni, hawa malaika walikuwa wapi akilambalambwa na umbwa sababu ya magonjwa? Hawa malaika walikuwa wapi?
Praise God. Nimeeleweka? Hebu uliza, haya ninapitia, wewe malaika wangu uko wapi? Unajua ni vizuri kutaka kujua. Amen. Ikiwa malaika wanafaa kututumikia na tumeonyeshwa a good example na Yesu mwenyewe, wakati ambapo alikuwa anajaribiwa na shetani, malaika walikuja kumhudumia. Wewe malaika wako wako wapi? Hebu uliza mwenzako, na by the way wangu wako wapi? Wengine wameshika mdomo hivi. Unajua mimi sitaki malaika wa kunipeleka kwa kifua ya Ibrahimu. Kama hawanisaidii hapa wananipeleka kwa nini? Hiyo kanisa imenyamaza. Nikushangaa ama ni nini? Neno linasema katika Waibrania 1:14, na si malaika ni watumishi wa kutumikia Mungu na kutumikia warithi wa wokovu. Kwa hivyo kuna ministry ya malaika kwako. Usipoielewa utaishi hapo tu ukisema kuna utatu wa mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wengi hawajafundishwa kuhusu malaika, lakini mwenye kufunza malaika ni Yesu mwenyewe. Akasema one, usidharau hawa kwa sababu wako na malaika, na huyo malaika ni wao, na huwa anaona uso wa Mungu kila. Amen. So kama uko na malaika anaonaga uso wa Mungu kila siku, na anafaa kukusaidia ukiwa duniani, wako anafanya nini? Hebu jiulize hiyo swali. Wako anafanya nini? Kila mtu akitoka kwa tumbo ya mama yake ako na malaika. So alienda wapi? Wako alienda wapi? Na anafaa kuwa anaona uso wa Mungu kila siku. Hii kunyamaza ni kunielewa ama ni kushangaa? Eh? Kila mtu hapa ako na malaika mwenye anafaa kuhakikisha umekula na umekunywa. Ndio nimewaambia tusome kitabu cha Kings. Uniambie huyu wako mwenye unakufa njaa, wako wako wapi? Yesu akasema very confidently, akasema jambo la kula hilo nimeshughulikia. Akasema hiyo isiwasumbue. So wewe unalalaga njaa kwa nini? Yesu alisema hivi, mambo ya kula na kuhusu kesho hiyo isiwasumbue, hiyo nimeshughulika. Akasema kama vile ambavyo ndege nyinyi hamjui wanavaaga nini na wanakula nini, lakini baba yangu anawajua, hata mmoja ikianguka yeye hujua. Akasema basi si nyinyi ni wa dhamana kuliko ndege? Ha? Si wewe ni wa dhamana kuliko ndege? Lakini umelala njaa mara ngapi? Ama tunataka kuchallenge neno. Hilo neno liko na dosari. Ni sisi tunafaa kujitafuta, tujiulize, lakini kama malaika wako. Hebu nisomee hiyo Kings nimekwambia kama umepata.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 6.
19
Eliya alipotazama akaona mkate uliookwa juu ya makaa na chupa ya maji karibu na kichwa chake.
Rudi huo mstari uko nyuma yake, the verse before. Nani ana, kuna mahali umeacha.
Mstari wa 5.
Verse 4. 4.
Tuanze mstari wa 4.
Yeah.
Naye akatembea mwendo wa siku nzima kuingia jangwani. Basi akafika, akaketi chini ya mti mmoja mretemu.
Akafika.
Hapo akaomba afe akisema, imetosha, siwezi tena. Ee Mwenyezi Mungu, sasa utoe uhai wangu, mimi si bora kuliko wazee wenzangu. Basi Eliya akalala chini ya mti huo, akashikwa na usingizi. Punde malaika akaja.
Punde nani akaja?
Malaika.
Amen.
Yes.
Punde alipolala tu hivi akiwa discouraged, akiwa anasema anataka kufa.
Yes.
Actually he prayed to die. Akasema Mungu sasa niue.
Ndio.
Malaika wake akatokea.
Ndio.
Napenda kufunza kwa sababu Ukristo wa kupiga nduru haitatufikisha mahali.
Wirema. Ukristo wa kupokea na kuinua mikono kanisani, umereceive vitu mingi lakini haziko kwako. I receive lakini haziko nyumbani. Nani alireceive na ziko home? Watire ni kurusha mikono kwa hewa. Sasa hii receive ukimiss ndio nataka tujue why do we miss? Praise God.
Amen.
Neno linasema malaika akatokea akamwambia nini?
Akamgusa, akamwambia.
Akamguza, Huyu ni mtu ameomba kufa, amesukumwa na maisha, amefika mwisho. Si pastor alikuja, ni malaika wa Eliya ni alimtokea.
Ndio. Yes.
Akaja kumsaidia.
Ndio.
You should not be giving up, man of God. Nimetumwa nihakikishe umemaliza kazi yako.
Ndio.
Mimi ni malaika wako.
Yes.
Wako wako wapi? Nakuuliza swali, wako ako wapi? Umekataliwa na mji, umekataliwa na kijiji, umekataliwa na nchi, hakuna mahali mambo inakuendea vizuri. Huyu wako wako wapi? Ama mlikosana? Ama alishikwa? Ama yuko na umpe instruction juu juu yuko kama Lazaro. Wewe unaweza taka malaika akukupeleka kwa kifua ya mtu after umekufa? Ya nini? Wewe umekuwa ukisumbuka hata sasa uko mgonjwa. Nasikia? Kama huyo malaika hawezi kukuponya saa hii ni wa nini? Huyo anasema hata. Amen.
Amen.
Nani hapa ameinunua umbrella alafu wakati wa mvua wewe umetembea kabisa, uko na imani kabisa kwa sababu ulibeba umbrella. Ukifungua hivi inasalimiana pale juu. Pa! Inaenda na upepo. Sasa unasikiaga aje kuhusu hii umbrella? So ulikuwa nayo ya nini? Si ulikuwa unaibeba sababu ya mvua? Malaika ni wa kutusaidia tukiwa hai. After umekufa utakuwa kama wao. So huko hakuna kusaidiana. Hapa ndio wanakusaidia. Juu wewe uko limited na mwili, wao wako limited na mwili. So they are supposed to help you interact with the supernatural. Because you are natural. Ndio wanakusaidia kuinteract na supernatural. So if wako hakusaidii, iko shida. Malaika wako ndiye anafaa hata kwenda kuambia pastor haraka sana. Hebu ombea fulani yako kwa shida. Kama hivyo sasa wako, kama hivyo sasa unatetewa. Hebu maliza kusoma hapo.
Punde malaika akaja, akamgusa na kumwambia, amka ule.
Malaika akaja, Amka ule.
Eliya alipotazama,
Imagine. Amka ufanya nini?
Ule.
Si wewe ulikuwa unadhania malaika atakuja akuhubirie? Kuna malaika wa ugali. Pastor hujaokoka. Nimeokoka mpaka nimeokoka kabisa. Sijabakisha. Kuna malaika wa So wako wako wapi?
Ugali. Yes.
Uliza mwenzako na wako wako wapi?
Na wako wako wapi?
Where is yours? Ona mambo mawili hapa. Kuna malaika wakuja kuambia Eliya, amka ule. Anashughulikia mwili. Hizi unajua watu wanajifanya ati alikula chakula ya kiroho, si ya kiroho. Hii hatuongelelei mambo ya alimuweka ya kiroho. Ne ngima uguo ukirore na matharu. Amuka ukule. Wako wako wapi? Auliza mtu mgonge vizuri, muulize wewe wako wako wapi? Malaika wako ni yeye anajua utaoa nani. So ukiona una struggle, unaomba Mungu na uoni ule unafaa kuoa, jiulize wako wako wapi? Kwani wako ni kipofu? Pastor, aje sasa, enda Genesis 24. Genesis 24. Uende kwa maneno ya Ibrahimu akiongelesha mfanyakazi wake. Genesis 24.
Yes.
Uniambie malaika wako wako wapi, anafanyaga nini? Wangu nitamsumbua sana. After nimejua hii maneno, wangu hana bahati. Atafanya kazi mpaka aitishe malaika wa kumsaidia. Aseme wengine kuje, juu malaika pia husaidiana. Nitakuonyesha wanasaidiana. Na nikisahau nikumbushe, pastor ulisema kuna malaika wanasaidia wao kwa wao, wanasaidiana ku accomplish kwa hiyo kile ambacho wametumwa kufanya. Aha.
Mwanzo 24.
Aha.
Tuanze mstari wa kwanza.
Ai, wa kwanza ni mbali. Wa kwanza ni mbali. 7, enda 7.
Mstari wa 7.
Aha.
Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu, aliyenitoa nyumbani kwa baba yangu na kutoka katika nchi nilimozaliwa, na ambaye alisema nami, aliniapia kwamba atawapa wazawa wangu nchi hii.
Aha. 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 Aha.
Yeye atamtuma malaika wake mbele yako ili umletee mwanangu mke kutoka huko.
Aha. Ngoja. Hiyo ingine soma nyumbani. Sasa Ibrahimu anaambia mfanyakazi wake, mimi nimezeeka ninakufa. Kijana waliendaga na mama walinitupa. Lakini sitaki kijana aoe bibi sio yeye. Kwa hivyo akamwambia, ninataka uwekelee mkono wako kwa mguu wangu uwape kiapo kwamba hautaruhusu kijana yangu Isaka aoe bibi sio yeye. Akamuuliza, sasa unaniapisha jambo nzito, nitajua aje nani anafaa kuolewa? How will I know? Akamwambia, usijali, yule Mungu alinitoa kwetu na akanipea instructions kwamba atainua uzao wangu. Anajua nani anafaa kuwa mama wa huo uzao. Kwa hivyo atatuma malaika wake. Huyo malaika atakupeleka, atakuchagulia bibi. Na huyo malaika ni yeye alienda akaonyesha, akaingia kwa Rebeka. Rebeka akachotea ngamia maji. Huyu mtu akajua bibi ni Rebeka. So wako nakuuliza hivi, ndio uoe wrong number, upigwe kwa nyumba, malaika wako walikuwa wapi? Niki? Abuke ukia mwenzako amuulize na wako ndio uolewe na mtu anakaa rungu. Unajua kama DNA yake ni rungu, kile kinaongea ni kugonga, kugonga, kupiga, kugonga. Hivyo malaika wako walikuwa wapi? Lakini mnanogora, naona wengine mnajinogora huko nyuma. Ninaona. Na ni asubuhi. We uliza mwenzako hapa, malaika wako wako wapi? Si mimi mnauliza, ulizaneni, muuliza wako wako wapi? Wako mure wako wapi? Eh? Nyinyi wanaume hamuongei, wako wako wapi? Wako wako wapi? Praise God. Huyo malaika ni yeye anafaa kuhakikisha uko sawa. So malaika walikuwa hapo wanangoja Yesu tu ashinde shetani. Kushinda tu hivi, hao malaika walikuwa hapo haraka sana. Haleluya. Unajua naenda slow ndio mtu asije akasema pastor ulienda mbio sikushika mambo ulisema. Wengine mnalala kwa ibada juu mtaenda kuona online. Wajana na online. Wewe uko hapa kanisani, wa online wanajionea saa hii. Ni wewe nataka ushike. Mambo unapitia kwa maisha, kila mmoja anakuwaga amepatiwa malaika wake. Ndio maana Lazaro anakaa shida, lakini ako na malaika wa kumbeba, kumpeleka mbinguni. Wangu kama anangoja hiyo kazi, leo hii tuko na vita na yeye, hakuna kitu kama hiyo. Sasa unanipeleka after nimekula shida, unanipeleka kwenda kukaa na mtu mwenye alikuwa kwa hii dunia, alikuwa na kila kitu. Alafu tukaenjoy mbingu moja, hiyo ni unfair. Hapana, no, sema nimekataa. Sema nimekataa. Eh? Praise God. Enda kitabu cha Matendo ya Mitume 12, Acts 12. Nataka uende chini, zingine sikuagi nimeandika saa zinakujaga tukiwa hapa, so ukisikia nikisema enda hapo chini, wewe ndio utapata the specific verse. Peter ametoka jela. Anafika kwa nyumba ya mama anaitwa Mary. Kijana yake anaitwa John Mark. Okay? Kufika hivi anakuta maombi inaendelea. Walipokuwa wanaomba, Wakasikia mlango umebishwa. House help alikuwa anaitwa Rhoda, akatoka kufungua mlango, akakuta Peter amesimama nje. Akarudi mbio akawaambia, kujeni muone Peter. Wakasema hapana, sio Peter, ni malaika wake. So the early church knew. Kanisa la kwanza lilikuwa linajua kwamba kuna mtu na kuna malaika wake. Umeshika? Sema kuna mtu na malaika wake. Na kanisa lilikuwa linatarajia, they were open to the idea that Peter can come or his angel can come. Yeye anaweza kuja ama malaika wake anaweza kuja. So jiulize, wako wako wapi? Wa Peter alimtoa jela. Wako wako wapi? Hebu rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma chapter 12. Rudi nyuma kidogo. Peter akiwa amelala jela. Asha give up. Anaona kesho hakuna kitu inaweza nitoa. Wewe ukiwa umelala, nikuulize leo. Umefungwa jela na si mlango tu umefungwa. Mwenzako mlikuwa wawili jana, mwenzako alishikwa, alikatwa kichwa ukiona. Mwenye alimkata kichwa ni yeye bado amekushika na anangoja tu ibada iishe ndio akukate kama vile alikata mwenzako. Amekuweka jela, amekuwekea watu 16 wa kukulinda. Umefungwa minyororo chini, miguu na mikono, na kumelala watu wawili kando yako kuhakikisha hauamki. Huyo mtu ako na any hope ya kutoka hiyo jela?
Hapana.
No. Sasa akiwa kwa hiyo hali, amelala hapo, ame give up. Watu wanaomba, malaika wa Peter akatokea, akamunyanyua, akamgonga mbavu, akamwambia amka. Soma.
Usiku, kabla ya siku ile ambayo Herode angemtoa Petro hadharani.
Usiku Mstari wa
6. Mstari wa 6.
Unafaa kuwa na malaika mwenye anakuja kabla. Sema kabla.
Kabla.
Na muongee kwa sauti sasa. Sema kabla.
Kabla.
Sema Mungu nipatie malaika.
Mungu nipatie malaika Mwenye ukuja kabla.
mwenye ukuja kabla. Unajua kuna watu malaika wao wanakuja kusema uombewe after umezikwa 3 days. Niliwapea hiyo story hapa. After ulizikwa ndio anakuja kusema pastor muombee fulani ni mgonjwa sana, wathikirwo. Wengine sawa wanasema oh ndio niko na delay hivi eh. Praise God. Malaika alipokuja, okay, usiku huo anasema kabla ya ile siku Herode, soma.
Usiku kabla ya siku ile ambayo Herode angemtoa Petro hadharani.
Before the day that Herod intended to kill Peter publicly, before, the night before.
Yes. Petro alikuwa amelala kati ya askari wawili. Alikuwa amefungwa minyororo miwili na walinzi walikuwa wanalinda lango la gereza. Ghafla malaika wa Bwana akasimama karibu naye na mwanga ukaangaza kile chumba cha gereza. Malaika akamguza ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Mara ile minyororo iliyomfunga mikono ikakatika na kuanguka chini. Malaika akamwambia, jifunge mshipi wako, vaa viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha huyo malaika akamwambia, vaa koti lako unifuate.
Okay, aya, ngoja. Mpaka kuvaa koti ni kazi ya malaika. Najua watu hapa I want you to see, because you think angels are supposed to only deal with the spiritual issues. Mambo ya roho sana. Wanafaa kukuletea mahubiri ukahubiri na hata hujaitwa kuhubiri. Mambo ya kiroho ya kiroho. No, they are supposed to take care of you. Basic needs. Basic. Ndio wanashughulikia Elia ugali gima.
Yes.
Wanashughulikia Peter nguo, wanamwambia amka vaa nguo. Kuvaa nguo ni kitu ya kuambiwa na malaika. Unajua mungekuwa mnasema ndio ama hapana tungepelekana. Mimi nakuuliza, Kuvaa nguo Brian, kuvaa nguo, malaika anamwambia amka, anaamka.
Yes.
Akitaka kutoka anamwambia hapana, funga mshipi.
Yes.
Anafunga.
Yes.
Kwani ni malaika ataonekana uchi?
Vaa viatu.
Lakini anamwambia funga mshipi, vaa viatu.
Yes. Kwa hapa.
Sasa wako hakuambiagi uvae viatu juu hata viatu hakupei. Utavaa nini? Atakwambia uvae nini? Wakuwa dhireko, hebu uliza mwenzako wako alienda wapi? Praise God.
Amen.
Anamwambia vaa viatu. He is concerned about physical things.
Yes.
Vaa nguo.
Yes.
Chukua koti lako vaa.
Yes.
Alafu anamwambia nifuate.
Yes.
Nikuonyeshe njia. Wewe ukiwa kwa shida uko na malaika wa kukutoa, ama anakujaga ulikufa ama umekaa jela. Ni kama mzee mwingine aliwekelewa na watoto wake wasichana, akaekelewa amewarape. Walikuja kusema ukweli after amekaa jela 20 what years. Ilikuwa juzi, ilikuwa late last year, ilikuwa kwa news. Nani aliona? Malaika mtetezi wa huyo mzee ako wapi? Aya. Praise God.
Amen.
Hebu uliza mwenzako, wako anakujaga ama hata hayuko talikuwa. Praise God.
Amen.
Wako yuko? Wako yuko. Wengine mnapotezeaga malaika kwa spiritual activities unsanctioned. Kujiingiza kwa mambo ya kiroho ambayo Mungu hajakuitia. Malaika wako anaenda anakamatiwa huko. Mwingine anasema malaika wakakamatwa aje? Vile wewe ulivyo hivi ndivyo malaika walivyo kwa ulimwengu wa rohoni. Ni watu bila mwili. It's another world, kama vile kuna ulimwengu wa mchwa. Tabia wako nazo ni kama zako tu. Yai. Genesis, kuna malaika walikuja wakaona wanawake wa kibinadamu ni warembo sana. Kwa ile miili temporary wamepatiwa ya kuinteract na watu, wakazini na wanawake wa kidunia. Kuna malaika ambao waliinuka na kiburi wakamuasi Mungu. Neno linasema katika waraka wa Petro, hao malaika wamewekwa wakingoja hukumu. Kwa hivyo wameruhusiwa kuwaza na kufanya mambo kulingana na kile kiko kwa mioyo yao. So unaweza kuwa uko na malaika mlegevu sana, mzembe, anakujaga after ulikufa. Ona huyu Elia anajua kupika. Hebu rudi hapo kwa huyu alipika. Ashoka hau. Na ukisikia tumetoka kwa Biblia hata kidogo, inua mkono juu. I don't teach outside scripture. Enda kwa huyo malaika wa 1 Kings chapter 19, mahali uliachia verse 5.
Sema, basi Eliya akalala chini ya mti huo, akashikwa na usingizi. Punde malaika akaja,
Punde malaika akaja,
akamguza na kumwambia, amka ule. Eliya alipotazama akaona mkate uliookwa juu ya makaa na chupa ya maji karibu na kichwa chake.
Sikia, kuamka hivi akakuta malaika ambaye hata anajua mkate inafaa kukuliwa na ukunywe kitu. Although angemletea maji angeleta juice, lakini mwingine anatafuta hii mambo haina, si ya kiroho. I'm telling you things. Mana ilikuwa nini? Mana ilikuwa nini? Ongea. What is manna? What is manna? Eh? Waimbaji, mana ilikuwa nini? Ate mikate mingi. Mana ilikuwa nini? Eh? Usiseme hawakusikia. Mana ilikuwa nini? Somebody? Mana imeitwa nini kwa Biblia? Nasema nilipowapatia chakula cha malaika mulikinai, mkasema huyu Mungu hawezi tupea nyama. So neno likisema mana ni chakula cha malaika, wachani kufanya mambo yakuwe magumu. Mtu haiwezi elewa ulikuwa unachoma kuku. Na wewe huwezi elewa mtu alikuwa anakula mbao. Wazee labda mnyi mtanielewa. Wewe mchwa ikikutana na wewe umebeba kuku, Mchwa inashangaa kwani kwanza ikuoni juu uko mkubwa sana, but ikajaweza kukuona itashangaa ni nini huu unakula? Juu mchwa akulagi kuku. And therefore, ikiwa malaika anakuja kupikia Elia, ni nini ajui ya mahitaji ya mwili? Praise God.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hatujatoka kwa point. Tulisoma neno linasema hivi, Matthew, usidharau mmoja wa hawa wadogo. Wako na malaika ambaye huona uso wa Mungu kila siku. Nikauliza wanaona uso wa Mungu kwa nini? Tukasoma Matthew chapter 4. Hao malaika huwa wanaona uso wa Mungu kwa sababu hao malaika wanafaa kukushughulikia. Walikuja kushughulikia Yesu mahitaji ya mwili, si ya roho. Ya roho kando, tutaongea ya roho, ya mwili. Malaika wako ni anafaa kukupeleka kazini. Ni anafaa kuhakikisha mkate wa kila siku uko kwa nyumba yako.
Amen.
Ukiona unaomba kazi mwaka umeisha na wengine hujaisha, malaika wako either ako kifungoni ama mlikosana. Ai, unawezaje kosana na malaika? Exodus chapter 23. Exodus 23. Nipatie hiyo verse inasema nawapa malaika.
Kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 23 mstari wa 20.
Nataka kulala ukiwa umesimama.
Tazameni, mimi namtuma malaika awatangulie safarini,
Tazameni, Mungu akaambia Musa, tazameni mimi ninamtuma malaika afanye nini?
awatangulie safarini
Awatangulie safarini.
ili awalinde.
One, awalinde. Sema Mungu, malaika wa kunilinda ako wapi?
Mungu. Malaika wa kunilinda ako wapi?
Anafaa kufanya nini? Takagi hiyo huwa mnanunguna, yani kama unaongea kama si useme kwa sauti kulinda.
Kulinda.
Awalinde katika njia. That is what the Bible says.
Yes.
He will guard you in the way.
Yes. Yes. Na kuwafikisha katika nchi nitakayo.
Number two, muelewe, malaika wako ndiye anafaa kukufikisha.
Amen.
Ukiona ufikagi, wewe ufikagi, haufikagi, hata ulikuwa unanilalamikia jana. Ukiona ufikagi, malaika wako ako inactive kwa hilo jambo ambalo unaomba. Endelea 3.
Awatangulie safarini
Anafaa kwenda mbele yako, ndio kama kuna vizuizi atangulia akiviondoa.
ili awalinde na kuwafikisha katika nchi niliyowatayarishia.
Awalinde, awafikishe katika nchi niliyowatayarishia. Therefore, huyo malaika ni anajua ni nchi gani umetayarishiwa. Ni yeye ukuja kupatia mtumishi huduma kukuhusu. Ni yeye usema ombea Cyrus anafaa kuwa Germany, ombea fulani anafaa kuwa mahali fulani. Juu huyo malaika anajua kule alitumwa akufikishe. Ukiona wako haongeagi hata hayuko. Mwingine anasema hoi ni marito. Praise God. Hallelujah. Nani mpaka hapa tunapelekana? You're following. If you have a question, you can always ask. An open forum. Chairman, malaika ako wapi? Chairman anasema ndio nauliza. Hata mimi ndio nauliza. Ako wapi? Unataka kuniambia alikuwa akusomeshe upate degree akuachie kichakani? Mlikosania wapi? Wengine ulifanya kitu ambacho huyo malaika amekanywa, mkakosana, akaenda. Ulipofanya tu usherati hivi, akaenda. Soma mstari next. Hawezi kuwa alikuwa anakusomesha akuache.
Msikilizeni na kutii atakachosema.
Sikiliza huyo malaika, sio Mungu. Huyo malaika mumusikilize. Mungu anasema sasa, kando na kunitii mimi Mungu, sikiza huyo malaika na kupea na muweze kumtii.
Yes. Ndio.
Aha.
Atakachosema.
Kile atasema, sio kile mimi Mungu nasema, kile huyo malaika anasema.
Ndio.
Hata akisema leo turukaruke, rukeni.
Yes.
Si Mungu anasema, ni huyo malaika. Saa ingine malaika wa madhabahu, sijafunza malaika wa madhabahu. Nataka muelewe malaika alafu niwaeleweshe malaika wa madhabahu.
Yes.
Lakini tukifika kuelewa malaika wa madhabahu ndio utajua ni kwa nini unaweza kaa kwa kisima 38 years. Watu wanapona na ni malaika anaponya na anakuona na akuponyi. Niliuliza Roho wa Mungu swali hii wiki imepita mlimani tu. Akanielewesha hili neno la John chapter 5. Kaniambia, pastor, watu wengi walikosana na malaika. So anawaona wakiteseka, lakini juu ni malaika uponya. Kwa kisima hawezi waponya.
Yes.
Hawezi waponya, anawaona. Ulikuwa unasoma?
Kitabu cha Kutoka
Ha? Maliza hiyo verse ndio uende John chapter 5.
mstari wa 21.
Ha?
Msikilizeni na kutii atakachosema,
Sikizeni na mtii atakachosema,
wala msimuasi
msimkosee. Haisemi msikosee Mungu.
malaika.
Nasikia Omeda? Haisemi msikosee Mungu.
Yes.
Mungu ni wa huruma, atawasamee. Huu malaika si wa huruma na hata samee.
Yes.
Usikie, soma.
Kwani hata wasamehe uasi wenu,
Kwa sababu yeye hawezi wasamee uasi wenu. Yeye si roho wa Mungu, yeye si Yesu na yeye si Mungu.
maana nimemtuma kwa jina langu.
Kwa kuwa nimemtuma kwa jina langu, huyu hawezi punguza standards za utakatifu. Taka kujua sana. Malaika wako ni yeye msaidizi na ni yeye anakuwaga amepatiwa kukufikisha. Kama Yesu mwana wa Mungu anahitaji malaika wa kuja kumhudumia, kumsaidia, wewe ni nani? Hebu uliza mwenzako, wewe ni nani? Unaishi bila malaika ukiwa nani? Kama Yesu mwana wa Mungu anahitaji, si Mungu ubariki kama hamjui. It's not God. Ni malaika upatiwa, na nitawaonyesha. Ni malaika huwa anatimiza. Mungu husema, malaika anafanya. Ukikosana na malaika wa kufanya, oh, utakuna mbingu miaka yote.
Lakini mkimsikiliza kwa makini
Lakini mkimsikiliza kwa makini, mkisikiza nani?
na kufanya yote asemayo. Malaika.
Nani?
Malaika.
Si Mungu. Mkisikiza malaika, mumusikize kwa umakini.
Yes.
Aha. Endelea.
Na kufanya asemayo,
Na kufanya kile anasema.
mimi nitakuwa adui wa adui zenu.
Hapo ndio Mungu anaingilia.
Oh yes.
Yeye anakuwa adui wa maadui zenu.
Na mpinzani wa wapinzani wenu.
Hapo ndio Mungu huwa mpinzani wa wapinzani wenu, mkitii malaika. Sasa wengine mnajifanyaga ninajua State House, wachana na mambo ya chief. Ninajua State House, unataka kuendea birth certificate State House. Unaenda mpaka hapo university, wewe unapanda na kiburi yote, ninajuana na Ruto. Unafika pale unakuta GSU anakuuliza, who are you? Kama tunajuana, anakuuliza unataka birth certificate, unaambiwa wacha wazimu, rudi kwa cyber. Alafu uenda kwa chief. Mimi najua kuomba sana. I have access to God. And then God will send you to your angel. I have people here mumekondea milimani, Katoloni, Heaven's Gate, wapi, ni kwa Mungu sikatai. After that Mungu anakuambia sasa enda kwa pastor wako, ni yako na malaika kwa hiyo kazi unaomba, aende akuombee. Hana anaishi kujitolea dhabihu miaka yote, sababu anajua formula ya kutoa dhabihu. Anatoa miaka yote. Hakuna kitu inafanyika. Siku moja Eli mzee mwenye ameanguka, juu ni yeye alikuwa na malaika wa madhabahu hiyo siku. Mumenitempt kuingia kufunza malaika wa madhabahu na nilikuwa nataka kungojea kwanza. Eli anamuuliza nini inakusumbua mlevi? Hata hana ufunuo ya kile kinamkula, lakini ako na malaika wa kusolve. Eli hajui kile kinasumbua, lakini saa ingine hata Mungu asiponifunulia na kuulizaga ni nini inakusumbua. Hiyo inakusumbua niambie, niko na solution, enda ukasaidika na huko. Tuko na wewe. Ile siku Hana alinyenyekea malaika wa madhabahu yenye alikuwa anatolea dhabihu. Mwenye alikuwa na huyo malaika alikuwa Eli. Hapo ndio Hana alisaidika, akamwambia enda, Mungu amekujibu.
Sasa juu nimetaja si Mungu ubariki, wengine wananiangalia mbaya. Enda Abraham. Sawa, enda Abraham. Genesis. Enda Genesis. Uende mahali penye malaika watatu walitembea. Sitaki tukae hapo sana juu kuna mambo mingi tunaweza jifunza kuhusu hao malaika. Ya kwanza tujifunze malaika wenye ukura sherehe si yao. Wametumwa huko, badala waende huko wanaenda kukula. Hawakuwa wametumwa hapo. Ni malaika mmoja alikuwa ametumwa hapo. That's a story for maybe a few more minutes baadaye. Saa hii kwanza nataka tuende hapo. Uone maneno ya, that is Genesis, could it be 19, eh? 19, si ndio? Chapter 19, uende mahali malaika aliambia Sara. Kabla amwambie unacheka, enda verse 18, 8, 8, chapter 18 verse 9.
Amen.
They said to him, where is Sarah your wife? And he said, she is in the tent. The Lord said, I will surely return to you in the spring, and Sarah your wife shall have a son. And Sarah was listening at the tent door behind him. Now Abraham and Sarah were old, advanced in age. It had ceased to be with Sarah after the manner of women. So Sarah laughed to herself, saying, after I have grown old and my husband is old, shall I have pleasure? The Lord said to Abraham, why did Sarah laugh and say, shall I indeed bear a child now that I am old? Is anything too hard for the Lord? At the appointed time, I will return. At the appointed time, I, not God, I will return.
Yes. Yes.
Huyo malaika, na nilifunza watu Wednesday, kuna malaika wa ahadi, bado ni yeye wa kutimiza.
Amen.
Ukijua jinsi ya kukaa na yeye, atakutimizia mambo ushangae.
Yes.
Ni yeye ukaa na watumishi akiambia watu kile ambacho Mungu anataka kufanya. Huyo malaika ukijua kukaa na yeye na kumbembeleza, ni yeye malaika ukuja kutimiza. Wengine kwa haraka, wengine hapana, wengine baadaye.
Yes. Amen.
Ukiwa mwenzako muuliza na wako unajua kukaa na yeye.
Na wako unajua kukaa na yeye.
So ni nani alikuwa akuja kuleta Isaka? Ni Mungu ama ni malaika?
Ni malaika.
Na huyo malaika angeamua sikuji next year. Malaika wa Elisha ndio walipatia ule mama Mshunami mtoto, sio Mungu. Mwingine anasema, what are you teaching? I'm teaching you the truth. Si Mungu alisema Mshunami apate mtoto. Ni Elisha alisikia kuaibika juu amekula kwa huyu mama sana.
Ndio.
Akasema, akaambia Gehazi, na juu tumekaa hapa tumekula kwa huyu mama mpaka ametujengea nyumba.
Yes.
Akasema, hai, hebu enda umuulize ni nini anaweza taka nimfanyie.
Ndio.
Makubaliano ni kidogo hapa, sababu bado mnataka tu kupanga line State House kwa gate, mtapigwa marungu. Huko kwa State House kwa gate hakusimamagi watu. Hata ukienda utaulizwa umeletwa na nani. Malaika wa madhabahu, malaika wa mtumishi na malaika wako, ni vizuri ujue kunaendaga aje. So malaika akaambia Sara, hata kama umecheka, nitakurudia mwaka ujao wakati kama huu, na nikikuja nitapata tayari umetimiziwa hii.
Yes. Yes. Yes.
Enda Daniel chapter 10. Daniel 10. Wengine nitakuja tu kuwafunza ni kwa nini mnapitanaga na malaika, especially malaika kama huyo mnamuinuliaga gazeti kati anawaomba kiti. Mgeni anakuja anapokea baraka, anashuhudia. Mwenyeji ulishazoea, pastor akianza kuongea hivyo atamalizia na tutoeni. So unainua gazeti, Dangote anakuja hua. Enda Daniel 10. Daniel chapter 10.
Amen.
Nataka tu uende pale pa Gabrieli anajishtaki mbele ya Danieli. Malaika anamwambia Danieli, mtu uliyependwa sana tangu siku ya kwanza ambayo ulitamani kujua, Ukaamua kufunga uombe. That day that you desired, nilitumwa ndio nikujibu. So I was sent. Mungu aliruhusu ujibiwe day one. God allowed it. However, nilipokuwa ninakuja kukujibu, nilipokuwa nakuletea majibu, sasa hapa si Mungu. Mungu ashakubali. Geukia mwenzako mwambie Mungu alikubali kitambo.
Mungu alikubali kitambo.
Why? Mungu amesema hivi, yeye huangalia desire ya moyo. Problem is si Mungu hutimiza. After ameangalia desire za moyo, ni kama wakati president alikuwa anatembea wakati wa campaign, akakutana na watu, anamwambia mtu anamlilia, anamwambia fanya hivi, watu wangu wakulete, nitakujengea nyumba. Unasikia mtu amekaa, ametokea kwa social media after 3 months, nilidanganywa, sikujengewa. Ukifuatilia kuna mkulaji alikula hapa katikati. After imesemwa, after imewekwa kwa social media, before hata president aongee, mkulaji anajitokeza haraka haraka anajenga. Mbona kanisa ishiki? Praise God.
Amen.
Ama anatumana anasema nataka kujengwa nyumba mzuri pale. Mang'aa ya mtu inakuja inaamua kwa hii milioni 5 nitakula 4 nijenge na 1. President hakuja kuangalia ulijengewa nyumba ya aina gani. Atapigiwa picha ya kando huko, aletewe picha ya jirani. Lakini alikubali ujengewe. I'm telling you it is the will of God. Wengine tunalia kilio, kilio ambacho Mungu alijibu kitambo. Malaika wako akashikwa. Ukisugua tena kwa kufunga, ndio anakimbiaga kukuletea maono tena ya kukutuliza. Zingine unafunga mpaka unasema situlii. Sitaki maono tena mimi, sitaki ahadi. Nataka utimize. So Gabrieli anajishtaki. Anaambia Danieli, si ati Mungu hakujibu. Kunituma alinituma. Mimi ndio nilizuiwa, sio Mungu.
Yes. Ndio.
I'm telling you, watu wengi hapa mnaishi maisha ya Lazaro, sio hivyo Mungu alikusudia, ni malaika wako ameshikwa.
Ndio.
Endelea hapo chini. Soma Daniel, endelea hapo tena.
Akaniambia, Danieli, wewe unayependwa sana, simama wima usikilize kwa makini maneno nitakayosema, maana nimetumwa kwako. Alipokuwa akiniambia maneno haya,
Anasema nimefanya nini? Hebu ongeeni.
nimetumwa
Kwa sauti.
kwako.
Hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Alikuwa na Kiswahili kizuri angesema nini? Angesema nataka kuona kama unashika kile anasema. Angesema aje? Angesema nilitumwa kwako.
Yes.
Si nimetumwa. Anajifanya ni leo. Leo analeta ugali after ulikufa na njaa, anaifanya ikae kama ni leo.
Yes. Yeah.
Lakini sio leo.
Yes.
Alitumwa kitambo sana.
Yes. Yes.
21 days. Hapo chini uzuri alijieleza akasema kule amekuwa for 21 days.
Ndio. Yes.
Soma.
Alipokuwa akiniambia maneno haya, mimi nilisimama nikatetemeka. Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Mungu
No, I feel you have not understood what I'm saying. Daniel is presenting this story today, 21 days later, as if ametumwa leo. So anamwambia Danieli, mtu uliyependwa sana, sikiza kile nakwambia, nimetumwa kwako.
Yes. Nimetumwa.
Ikae kama Mungu alikaa 21 days akisikia maombi. No. Mungu alikuwa ashajibu day one. Day one.
One.
Gabriel ni yeye anajibu, anakuja kufikisha. Now I want to make a case.
Yes.
I want to make a case. Argue with me if you will. Wengi hapa Mungu alitumana kwako. Malaika wako hakurudi kusema na hakuleta kwako, ako wapi?
Ndio. Ndio.
Juu angerudi kusema, hiyo ripoti ingetumanwa mwingine tena.
My word cannot return to me without fulfilling the purpose for. Hilo neno Mungu akitumana alifai kumrudia. So malaika wako ako wapi na hafai kurudi kama hajatimiza? Eko. Soma.
Ndipo yeye akaniambia,
Ndipo yeye mwenyewe malaika akaniambia, Danieli, usiogope.
Danieli, usiogope.
Nisiogope na nimekaa 21 days bila food. Endelea.
Mungu alilisikia ombi lako
Mungu alisikia ombi lako
tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu.
ile siku ya kwanza Why? Because God looks at the desire of your heart. Endelea.
Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo.
I'm arriving today after your burial. Kusema uombewe sana unaumwa na kichwa. Oh, isema oi.
Oi.
I'm arriving today. Kukukanya kwenda safari. Saa hiyo umehang miguu Kenyatta. Uligongwa kitambo na punda. Nilikuwa nimetumwa kukwambia hiyo siku usiende. I'm arriving today. After this, after people should change how they pray. You should begin to engage your angels with a lot of seriousness. Commit them to a lot of work. Commit them to hard labor. Let them work and overwork. Hai. Lakini napenda vile mnanyamazaga juu mnakuwaga mnashika. Mnashika? Nani ashikie inue mkono juu? Haushiki? Haushiki? Let me give this example again. Gabriel anasema, kusikiwa ulisikiwa siku yenye uliomba kwa kesha 31st mwaka ukiruka, nikaambiwa by mwezi wa 3 nihakikishe uko kazi. Lakini nilipokuwa nakuja, alafu akasema lakini sasa saa hii tuko mwezi wa 5 tarehe 19, 19th anaongea ni kama January 1st. Anamwambia sasa nimekuja. Umothe ni ndoka. Where were you? Alikuwa wapi? Ameeleza kule alikuwa. Na ni wako nauliza ako wapi?
Ndio.
Ndio ufike 45 years meno imeanza kutingika. Hata ukisema I love you utamumunya ulimi, eh? Sasa saa hiyo ndio anakuletea ndoa. No, something is wrong somewhere. Wako alienda wapi? Hebu geukia mwenzako muulize wako wako wapi? Oi, wengine wananiangalia mbaya wanasema pastor ni mimi unakata. Siongei kuhusu wewe.
Yes.
Naongea kuhusu malaika wako ako wapi? Na alikuwa anajua. Anajua nani ataolewa na Rebecca.
Ndio.
Praise God. Unanielewa? So uliza na wako. Anafanya umejaribu relationship 6. 3 ni bwana ya wenyewe. Unajuaga after umezaa kwamba ni bwana ya wenyewe. Huyu malaika wako ni wa nini? Hata akwambii huyu anakuchumbia. Na those zingine uhitaji malaika, unahitaji macho. Mwanaume yote ako na kitambi. Ako na bibi mahali. Usidanganywe. Usidanganywe. Labda akwambia alikufa. Ukiona bachelor na kitambi, either anakula kwa mama yake. Lakini haifai kuwa hivyo. Bachelor hata huwezi tofautisha mgongo na tumbo. Supu, kulala njaa ndio mingi. Tutoke huko. Swali ni, Gabriel anakuja anaongea as if ametumwa leo. Anamwambia nimetumwa nikuletee ujumbe. Ujumbe analeta alitumwa 21 days ago. What if in between nilichoka nika backslide? Huh? What if I gave up? Praise God.
Amen.
Maliza hiyo ulikuwa unasoma.
Mkuu wa ufalme wa Pasia alinipinga kwa muda wa siku 21.
Aha.
Lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia.
Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Pasia.
Si nimewaambia malaika husaidiana?
Yes.
Hebu soma tena.
Mkuu wa ufalme wa Pasia alinipinga kwa muda wa siku 21.
Kutumwa nilitumwa.
Yes.
Soma kwa Kizungu, I don't want the kupingwa part, I want the detention part. But the prince of the kingdom of Persia resisted me 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me because I was detained there with the king of Persia. I think even the one you are reading is correct. Detained comes after. Hivi ndivyo inamaanisha. Nilitumwa nije nikuletee kipawa ufanye kazi ya Mungu. Nilipokuwa nakuja nikakutana either nikakutana na maroho baba yako alichinjia ama babu yako alichinjia ya kuzimu akiinua uganga kwa boma. Nikijaribu kutoa mtoto wa hii familia atumikie Mungu, I met resistance because they are already dedicated. That is one reason why there is delay. Sijui umeshika kitabu cha Ezekiel chapter 16, uanze verse 1 kidogo tu nieleze wengine malaika waliendea wapi. Ni wapi ulinyang'anyiwa? Niliuliza swali jana ndio nakujibu.
Amen.
Walinyang'anyiwa wapi? Ha? Na I'm building on this understanding. Sikiza. Gabrieli ana confess. Anamwambia si ati nimetumwa leo, Mrs. Omeda.
Ndio.
Si ati nimetumwa Hii mambo nakwambia nilitumwa kwako kitambo, lakini nilikuwa nimekamatwa.
leo. Yes.
Hilo ndilo neno liko kwa Biblia ya Kiswahili. Nilikuwa nimezuiliwa ama nimekamatwa. So mambo nilifaa nikufanyie kitambo. Soma hiyo Ezekiel 16.
Yes. Tuanze mstari wa
Nataka hapo mahali neno linasema ulipozaliwa.
Yes. Mstari wa 4. Siku ile ulipozaliwa,
Ile siku ulizaliwa,
kitovu chako hakikukatwa.
Au why is this important before God? Kwamba kitovu chako yani how you were handled when you were born. It is very important.
Yes.
I don't know if I have time to teach this, but listen.
Yes.
How you were handled the day you were born. Siongei mambo ya daktari, naongea spiritually.
Amen.
Wale watu walikupokea wakati ulizaliwa, walikufanyia nini na walikuchukua ukue nini?
Yes.
Siku moja kukawa na vita kwa tumbo ya Rebeka, bibi ya Isaka. Rebeka akauliza Mungu, mbona kuna vita kwa tumbo yangu? Hiyo vita ikiendelea, ndio Mungu akatokea kupitia malaika wake akaambia Rebeka, the reason kuna vita, uko na mataifa mawili kwa tumbo. Na hayo mataifa mawili ni vijana wawili, na yule mdogo ni yeye atakuwa mtawala wa yule wa kwanza. Mungu amemaliza ufunuo wake, story ikaisha.
Yes.
Wakati ambapo mama alizaa watoto, walitoka Esau kwanza, alafu Yakobo akiwa ameshika mguu. Vita ilikuwa inaendelea. Mama akapokea hao watoto akaamua yeye mwenyewe, hata kama Mungu alisema huyu wa pili ndiye atakuwa wa kwanza, akasema na huyu vile amekuja ameshika wa kwanza, huyu ni mwizi. Akamuita Jacob, meaning conman ama supplanter. So na wewe, nani alikata kitovu? Nani? Uliza mwenzako, nani alikata yako?
Nani alikata shaka?
Walikufanya ukue nini? Mwangi ameniletea kitoto kyake pale kizuri sana. Alikuwa anajua ninatokaga masaa fulani, akaniletea. Aliniambia shika ndio hii. Nikamwambia sasa nilimuombea hospitali, wacha tuombee tena. Ameombewa. Wengine hapa haukupelekwa uombewe, ulipelekwa kwa mganga.
Yes.
Akuweke madawa ndio usiwe unarogwa. Sasa akakuroga vizuri.
Yes.
Soma uende kule utasoma, lakini malaika ulipewa ukitoka mbinguni hauna.
Ndio.
That's a problem. Mama ali exchange hapo mwanzo. Ulipozaliwa, haukupata wa kukukata kitovu.
Yes. Ndio.
Endelea.
Kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji. Hukusuguliwa kwa chumvi wala hukuvishwa nguo za kitoto. Hakuna aliyekuonea huruma na kukufanyia mambo hayo.
Kuna yule alikuwa anafaa kukuonea huruma, Kuunganisha na mpango wa Mungu.
Yes. Amen.
Malaika ukuja kufuatilia mpango wa Mungu, si maoni ya mama yako. Ai. Malaika hakuwa ametumwa kuja kufuatilia maoni ya baba yako ulipozaliwa.
Ndio.
Baba yako akaonelea juu nimezaa huyu, akasema na huyu atakuwa babu yangu.
Ndio.
Hiyo ni maoni ya baba na hakuna malaika wa babu. Why are you resisting me now? Tumeambiwa huyu malaika nakupea ni wa kutimiza mpango wangu kwako.
Ndio. Amen.
Lakini umetolewa kwa mpango na mzazi siku yenye amekuzaa.
Yes. Ndio.
Malaika wa mtu akuagi amekuja kufuatilia matamanio ya wazazi. Ni the plan of God.
Oh yes.
Ameambiwa fikishe huyu, chukua huyu kijana, mufikishe State House awe president.
Ndio. Yes.
Mama yako anaona babu alikuwa mkulima wa ajabu na tunataka kuishi kumkumbuka. Anasema kutoka leo huyu ni Kinuthia. Hata siku yenye ulitembelewa walileta jembe. Ukaletewa jembe. Sasa kitovu ikakatwa ikaunganishwa na jembe. My friend, hata ukiwa Nairobi wewe ndio unapitia railways na jembe na gumboot. Unashangaa, what is happening town na jembe? Uko na kibarua ya kulima kwa maua, wacha nikulimie. Jiulize malaika wako wa kukufikisha alienda wapi? Okay, I give this class a minute to discuss. Turn to your neighbor, muulize, wewe ulipewa jembe ama ulipatiwa rungu? Kila mtu atoke Western akikuja akiuliza na zako kusimama kwako kwa hii gate ya kwako. Turn to your neighbor, muulize, na wewe kitovu ilikatwa ikaunganishwa na nini? Juu malaika hakuwa wa kukufanya watchman.
Hapana.
Watchman ni maoni ya babu yenu.
Ndio.
Juu hiyo ndiyo aliwalea nayo.
Yes.
Maoni ya mama ya Yakobo ilimharibia maisha. He struggled the entire life. Jacob was a bitter man until he died. Bitter. Juu hakuna kitu ilikuwa inaingiana. Struggle. Bibi struggle. Bibi wa pili struggle. Watoto struggle. Sasa mwisho aliwalaani. Bitterness. But Mungu alikuwa amesema huyu ndiye kiongozi. So amuongei.
Yes.
Ebu acheni kuogopanaga kanisani. Huu ni mjadala.
Amen.
Geukia mwenzako muulize, na watoto wako umezaa wakiwa nani?
Yes.
Muongee, si urudie kile anasema. Ebu ongeeni. Penina, wewe unadhania ni kamsamburu umebeba, si kamsamburu. So usika hapo ukisema sasa nitapata mama yangu. Achana na mama yako, alishapatwa. Si alishazaliwa, unazaa nini tena? We, pastor umekosea kabila yetu. Wewe pelekana na kabila yenu kule mtaenda. Mimi nawaambia zalia Mungu watoto.
Amen.
Niliwafunza hapa the other day. Ni kwa nini neno linasema mbona Mungu akashikanisha bwana na bibi?
Yes.
Ni ndio wazalie Mungu, si wazalie nyanya yenu mrithi.
Yes.
Wazalie Mungu watoto ambao wanamjua Mungu na wanamcha Mungu.
Yes.
Sasa unashangaa mbona kutoka uita mtoto babu yako, akienda shule amekaa mpaka ako class 6 aandikagi jina yake. Hata akikope anakope jina ya jirani. Kijana ako hapa anaitwa Patrick lakini hawezi andika. Msichana ako hapa anaitwa Ann, kijana anakope Ann. Alafu anaandika N, N alafu A. Anadhania hiyo ni Ann. Mimi nawaambia mambo nawahubiria hii ni straight from heaven. My brother, ulizalia nani watoto? Unazaa babu yako na ashazaliwa wa nini?
Yes.
Malaika wako ako wapi? Na kila mtu ako na yeye.
Ndio.
Everyone, hakuna mtu kutoka mbinguni kama hana. Yesu alizaliwa hivi, malaika wake akatokea mpaka akatokea kwa wale watu ambao walikuwa wanachunga kondoo.
Ndio.
Anawaambia kujeni niwapeleke mahali mtoto yuko mkamwabudu.
Ndio. Yes.
Malaika wa Yesu alianza kazi the first day. Ashaenda analeta watu wako na dhahabu na manemane. Wako waliletwa na jembe. Haushiki wa Yesu, malaika wa Yesu alienda akakuta wachunga kondoo.
Yes. Yes.
Akaenda akakuta wale waliitwa wise men.
Ndio.
Wote akaenda zinasema he led them. They followed the star.
Ndio. Yes.
Akawaongoza. Huyo malaika akawapeleka, akaonyesha mtoto ndio huyu.
Ndio.
Anzeni kumpatia manemane, anzeni kumpatia dhahabu.
Yes. Yes.
Wenu wako alileta waganga wa kijiji, wakakumwagia damu ya kuku.
Ndio. Yes.
Ya Mungu, hakuna mtu anakuja kwa hii dunia kama Mungu hana plan. Every person, hata hako mnatoaga mkisema unwanted, kana kuwaga na plan. Saa ingine why most of us struggle, huyo mtoto ulitoa unakutaka ni yako na malaika wa maisha yako kuanza kukusaidia. Huyo mwenye uliua huyo, hapo ndio wengine mlipotezea baraka. Huyo mtoto ndiye wengine unakutaka ni yeye malaika wa hilo jambo ulikuwa unaomba. Naambia Mungu, haki nikumbuke, nitoe kwa ufukara ya kwetu. Mungu anaamua atakupea kama mwanabiashara hatari. Unakapata alafu unasema hii shida niko nayo, alafu niko na mimba, sikuwa nimepangia hii. Tua. Sasa kutoka hapo utaomba ulimi imee kipara, kitafuta baraka, kumbe ulitoa juice. Wewe unadhani ni mtoto, kumbe Mungu amekupatia ikiwa baraka. Every person unaonaga kwa hii dunia kuna plan ya Mungu kwake. Nyingi ni vile, especially in Africa, most of us, na wengi hatuulizagi Mungu ni nini hii umenipatia. Naongea kuhusu malaika wa mtu. So the first thing that happens when you are born determines kama utaenda hiyo njia or not. To conclude, hata bila kusoma, wale watu wote malaika alikuwa ameambiwa afikishe kwa nchi ya ahadi walifika?
Hapana.
Which tells you unaweza pewa malaika lakini si lazima mufike.
Ndio.
Vile mutatembea na yeye.
Ndio.
Ayai. Kupewa malaika walipewa, lakini hata mwenye alipewa mwenyewe hakufika.
Yes. Yes. Yes.
Wote ayai, kwani hamuelewi?
Yes.
Kupewa walipewa.
Ndio. Yes.
They were all given. Wakaambiwa huyu malaika atawafikisha. Nani alipatiwa huyo malaika akae kwake? Musa. Musa alifika?
Hapana.
That's why I'm telling you, Mungu kupeana malaika ukizaliwa ni automatic. Kutembea na huyo malaika ni maamuzi yenu. It's your decision. Kama mtaamua kukaa vile anasema atawafikisha. Most of us hatukukaa vile malaika wa Mungu anasema. Ndio maana leo tuko kama Lazaro. Badala ya kutembelewa na malaika tunatembelewa na umbwa wa kutulambalamba. Nani ako na swali?